Ya Kristo Mfalme kwa wimbo wenu mzuri. Tunapomalizia ndio tuokoe wakati. Thank you, thank you very much. Hapo iko sawa. Tuwezi anzia, wacha watoke.
Huku hatuko, sisi tutakaa huku sasa. Nimeelewa.
Naona mmekaa wengi sana hapo juu. Mngepanga haraka haraka kabla hiyo waishe.
Tushamaliza.
Oh, watu watoke.
Poa.
Sawa.
Haya.
Kama imeisha hiyo.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, na rais wetu mwaka wa 2022, mpendwa wetu ambaye ni chief guest siku hii ya leo, wameandamana na mbunge wetu Katoo Ole Metito, mheshimiwa wetu Julius Katoo Ole Metito ambaye atakuwa gavana wetu mwaka wa 2022. Waheshimiwa wote walioandamana nao, wageni waalikwa, viongozi wote, viongozi wa kanisa, waumini na wageni waliofika. Hebu tutengeneze mikono yetu tuweze kumkaribisha rais wetu mwaka wa 2022. Tengeneza mkono, tengeneza mkono, mwekea carnation. Inua mkono, weka carnation, weka bougainvillea, weka rose, angusha. Hajasikia vizuri. Rais wetu mwaka wa 2022, jisikie ukiwa nyumbani, mbali na nyumbani. Hapa ni kwako nyumbani. Kura zitajaa kapu, zitajaa hazijai. Wapi nderemo za naibu rais? Weka carnation, bougainvillea, rose to the show. Thank you. Welcome, Your Excellency. Yeah. Nilitaka tu kidogo kidogo tu. Nitaweka haraka. Thank you. Basi labda wacha nikaribishe chairman wetu wa kanisa ili aweze kukaribisha mgeni wetu mahusus siku hii ya leo ambaye ni naibu wa rais wetu. Wapi chairman wetu wa kanisa Bwana Masila? Hebu mpimie. Shake a bit, promote. Karibu.
Kwa naibu wetu, kwa naibu wetu wa rais, kwa mbunge wetu wa eneo hili Katoo Ole Metito na viongozi wote ulioandamana nao siku ya leo, nachukua fursa hii kuwakaribisha katika parokia yetu ya Kristo Mfalme. Ni kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo iko mbele yetu. Kwanza kabisa ningependa kutoa historia fupi fupi sana kwa ajili najua mnaenda sehemu zingine, ndiposa tuweze kujua tulitoka wapi, tunaenda wapi na tunataka nini. Basi tuliweza kuzinduliwa kuwa parokia mwaka wa 2017 tukiwa chini ya parokia ya Kristo ya Mtakatifu Luka kule Loitoktok, na tuliweza kuanza moja kwa moja miradi mbalimbali.
Tukaanza kujenga nyumba ya mapadri, ni kwa sababu hakukuwa na chochote hapa, kulikuwa pori kabisa. Hivyo basi tukaendelea tukajenga hizi nyumba naona za staff, na sasa tunaendelea kujenga kanisa letu ambaye litaweza kuweza kuaccommodate Wakristo wengi. Tuliweza kuona tuweze kuweka mwanzo ukuta, ndiposa tutakapojenga lile kanisa kumwaga material iweze kuwa na usalama wake. Basi kwa heshima kuu tunakuomba sana ama tunawaomba sana wageni wetu wa siku ya leo muweze kutushika mkono kwa hali na mali. Ni kwa ajili kanisa tunalonuia kujenga lina takriban milioni 74. Hivyo basi kwa nguvu zenu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukishikana mkono kwa pamoja, naona tutaweza. Tukiangalia kanisa tuko nalo liliweza kujengwa mwaka wa 78 ikiwa na familia 4 peke yake, na sasa tumeweza kujaza lile kanisa na tunakuwa na ibada 4 kwa Jumapili moja, na bado tunaona Wakristo wanaendelea kuumia katika eneo lile. Hivyo basi ningeomba kabisa kwa unyenyekevu tuweze kushirikiana kwa hali na mali. Mwisho kabisa, nafikiri kwa upande wa kanisa tunaambiwa tuseme siasa, lakini ningependa kusema jambo moja kwa wageni wetu. Siku ya leo wamekuja kuweza kutushika mkono, na kuna siku itafika waweze kutuhitaji tuwaambie asanti. Na asanti yangu mimi na wewe ni siku ile mnajua ya kwenda pale. Tuvute tu area, ni siku mnajua ni ile uchaguzi. Tuwarudishie shukrani mbunge wetu, tumrudishie shukrani naibu wetu wa rais kwa kura yako. Kwa hivyo, kwa hayo mengi na machache, ningependa kumkaribisha mbunge wetu wa eneo hili Katoo Ole Metito aweze kutupeleka moja kwa moja katika shughuli yetu ya siku ya leo. Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki zaidi na muweze kuwa na Jumapili njema na wiki njema yenye mafanikio. Na tutakapomaliza kabisa, kwa sababu nina imani kabisa hii nafasi tutaweza kuipata kuwa viongozi wa hii nchi 2022, tunaomba tu tukifanikiwa turudi tena hapa tuje tuseme asanti kwa ile kazi tumefanya kwa pamoja. Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Makofi kwa chairman wetu. Asante bwana mwenyekiti. Kuna wale akina mama walikuwa na zawadi ya His Excellency, wako wapi? Wajakaribia hapa after? Oh, baadaye. Oh, sawa. Tulikuwa tunataka pengine naibu wa rais akiongoza awe amevaa mavazi hayo, lakini haidhuru. Thank you. Thank you. Karibu. Karibu mheshimiwa.
Thank you. Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wa kanisa la Katoliki Kimana, viongozi wenzangu wa bunge, wa MCAs, viongozi wananchi wetu wa heshima, hamjambo? Enda supa pookin, mairorokinoto sintai. Ashe oleng. Tutachukua muda mfupi sana kwa sababu tunaelekea Loitoktok, kanisa la AIC. Kwa hivyo hatutachukua muda mrefu. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa kukubali kwa heshima kuu kuja kusaidia wananchi wa Kimana, kanisa la Katoliki, na pamoja na wale tutaenda saa hii kutoka Loitoktok AIC. Mimi nilifikisha ujumbe ambaye nilipewa na hawa viongozi wa hii kanisa, na ilikuwa muda mfupi sana. Tulikuja ibada hapa, tulipomaliza ibada nikapewa hiyo ujumbe nikakufikishia, na ukaeka tarehe hii siku ya leo, na hata haijasonga hata siku moja. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ili nisiende sana kwa sababu najua Nilikuwa nampatia Mheshimiwa Naibu wa Rais historia ya kwamba around 2014 kama sijakosea, hii kanisa ama hii eneo ilipewa Mayolo rana ile Katoliki kake ilipewa, imekuwa parish ya Kimana, ilikuwa administered at Loitoktok Parish, ikawa parish ya Kimana I think around 2014, 2018 hapo 17. Nakumbuka kulikuwa na bishop wetu Wabala alikuwa hapa, gavana wetu wa kaunti hii Mheshimiwa Lelengo alikuwa hapa, Mheshimiwa Rais wetu aliakilishwa na aliyekuwa waziri wakati huo wa mambo ya afya Mailu. Na kuanzia siku hiyo tukaambiwa sasa kuwa parish inafaa ijengwe iwe na headquarter kubwa sana. So nafikiri hiyo safari ndio bado tuko. Ndio unasikia bado wanahitaji milioni 74. I hope tutatembea pamoja na hao wananchi, hata kama hatujapata zote siku ya leo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na imani mwaka ujao utakuwa rais wa tano wa Kenya, Katoo atakuwa gavana wa tatu kaunti hii, na hawa viongozi wengine wote tutaandamana mpaka tumalize hiyo, lakini niambiwa tuache siasa. Haya, mimi nataka tu kuambia viongozi ile instruction nimepewa. Bado tuko na barasa yetu kubwa sana hapa nje ambaye kila mtu atapata nafasi ya kuongea. So nimeambiwa tu nimwalike Mheshimiwa Naibu wa Rais aongoze mambo ya harambee ndio twende barasa yetu pale nje. Lakini niwatambue tu wale wako hapa wa MCAs, wale wako wasimame. Nimeambiwa tu tutaongea pale nje. Mungu awabariki. Unaona wa MCA wamekuja zaidi wa 10. Area MCA ako hapo, PP ako hapo, ndio amewaita hawa MCAs wengine wote. Mungu awabariki sana. Hata kuna wale wanatafuta MCAs, simameni. Wale wanatafuta MCAs, si naona wako wengi sana. Na ni hao wawili, wawili mmoja wa kuku, huyo the lady anatafuta ya kuku, yule anatafuta ya Rombo, au wawili wanatafuta ya Kimana. Asante. Hao hata wewe. Anasema hata yeye anatafuta ya Kimana. Na wale wanatafuta ya bunge, kiti ya bunge, yes, wako wangapi? Wote wako wanne na wote wanatafuta kiti moja wa hapa Kajiado South. Wote watapata nafasi tukienda pale nje. Hiyo ndio instruction nimepewa. Then niko na waheshimiwa wenzangu ambao tumekuja na wao, wasimame tu, alafu nitawaambia vile tutafanya. Yes. Tuko na very good. Tuko na hao waheshimiwa wote. Lakini nitaomba tu, wacha nipatie mmoja asalimie nyinyi, kwa sababu Katoo amesema anatafuta kiti ya ugavana, hata Peris anatafuta hiyo kiti, ili asiseme mimi nilinyima ya ongee hapa kwangu. Kwa niaba ya nyinyi wote, wacha Mheshimiwa Peris aseme tu jambo. Karibu mheshimiwa. Alafu ndio tupatie Mheshimiwa Naibu wa Rais aongeze kipindi ya aongeze kuja. Aongeze kipindi ya harambee.
It's okay. It's okay. Thank you very much. Naomba tusalimiane kwa jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Thank you very much. Your Excellency the Deputy President na wabunge wenzangu including Mheshimiwa Duale na Mheshimiwa Katoo na uongozi wa kanisa, tunashukuru kuwa hapa kuja kushika mkono wakazi wa Kimana kujenga headquarters ya parish. Sitasema maneno mingi, lakini juu Mheshimiwa Katoo amesema kidogo, na hapa hatutafanyia siasa, tunaenda kwa baraza huko nje, lakini wacha niseme tu hivi, na nitasema sababu Biblia ndio inasema. Kuna wakati wamama wawili walikuwa wanapigania mtoto moja, si iko kwa Biblia? Na King Solomon alifanya uamuzi, si ndivyo? Na mimi nimekuja kuambia watu wa Loitoktok, Kajiado South, sababu mamangu ni mzaliwa wa hapa, na nimeona fahari wawili wanapigana sana huku. Ndugu yetu Katoo na mwenye ameshikilia kiti ya gavana saa hii. Si badala ya hawa ndugu zetu kupigania mtoto, si mama ya mtoto amefika ndio huyu? Bas, bas, 2022 ni hivyo, gavana ni mama. Asante sana.
Asante mheshimiwa. Unajua mheshimiwa anasahau hata huko Kitengela iko Nkedianye. Kabla hawajamalizana kitambo Katoo amekuwa gavana. Anyway, sisi tuko timu moja, hakuna shida. Si mnaelewa Katoo? Tuko Kimana. Haya, nafasi hii nataka kukaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu sana, karibu sana mheshimiwa. Karibu, karibu sana. Hiyo mpango sasa ya harambee.
Asanteni sana. Tafadhali, tafadhali tuketi chini. Asanteni sana. Mjumbe wetu wa sehemu hii Mheshimiwa Katoo Ole Metito, wabunge wale wengine wote wa bunge letu la kitaifa na bunge la kaunti, father wetu, viongozi wote, ndugu wa Kristo wa Kimana, hamjambo. Christ the King Kimana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Enda suba pooki. Moriega. Ngai no mwega. Ende ciothe. Asanteni sana. Leo mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi pamoja na kibali tuweze kufika hapa kwenu Kimana. Nataka nimshukuru mjumbe wetu Mheshimiwa Katoo kwa kutualika hapa, na mmeona amealika viongozi wengi, na tumekuja kuungana na nyinyi katika ibada na vile vile shughuli hii mumetuitia ya kujenga parish yenu, na tumeshukuru sana kwa sababu mmetupatia nafasi ya kuwa washirika na Mungu katika kazi hii. Asanteni sana kwa bidii ambayo tunaona mmefanya, mmeweka ua nzuri, fence, na sasa naamini ya kwamba tuko tayari kujenga kanisa hapa kwa manufaa na matumizi ya wananchi na Wakristo wa sehemu hii. Kwa sababu tutakuwa na mkutano mwingine baadaye na bado tunaenda kanisani kule Loitoktok, nafikiri tutafupisha. Mimi nataka niwashukuru watu wa Loitoktok, niwashukuru watu wa Kimana, watu wa Kajiado South kwa ushirika wenu na bidii ambayo mnafanya ili tuweze kutembea pamoja. Asanteni sana kwa kuombea taifa letu. Asanteni sana kwa kuombea rais na sisi wote tunaofanya kazi ya uongozi katika taifa hili letu la Kenya. Nawaomba vile Wagalatia 6 na mstari wa 9 inavyosema, tafadhali msichoke kutenda mema, endeleeni kufanya yale mazuri na kuombea taifa letu. Ningependa tu kuwaambia ya kwamba katika msimu huu na harakati hii ya kutafuta uongozi utakaofuata mwaka ujao, nataka tuulizane sisi wote kama Wakenya na tukumbushane maneno ya Mathayo 5:9 inayosema, heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Sote tuwe wapatanishi, tuwe wale wanaojenga daraja za urafiki na umoja na undugu kati ya Wakenya, hata wakati huu tunapotafuta viongozi ambao watatupelekea taifa letu mbele. Nawasihi na waomba, kwa sababu sote tulikubaliana kwa kauli moja kama Wakenya ya kwamba hatutarudi tena kwenye siasa ambayo itatugawanya. Tunatafuta na tunalenga siasa ambayo itaunganisha na uongozi ambao utaunganisha Wakenya wote. Na wauliza ndugu zetu wanasiasa ambao tuko pamoja, kila mmoja wetu tufanye bidii katika lugha na matendo na mipango ambayo itaunganisha Wakenya ili tuwe na taifa lenye amani, tuwe kwenye taifa wananchi wako uwiano, na sote tujue ya kwamba this is the only Kenya we have and we must protect it by all means. So ningependa kusema asanteni sana na nimefurahi kufika hapa kwenu. Shughuli zile zingine zote za maendeleo ya sehemu hii tutasema baadaye kule katika mkutano. Leo tumekuja hapa kushiriki ujenzi wenu wa kanisa. Mnajua sasa hatuna vikwazo katika kujenga kanisa la Mungu, kwa sababu hata wale walikuwa na maoni tofauti kwa mambo ya kujenga kanisa, siku hizi wamesalimu amri, wamekuja kanisani na sote tunaungana sasa katika kujenga kanisa. So we are all now united. There is no longer any discussion on matters church in our political space. Every person now agrees that church is the place to be. And there are no longer murmurs as to why people are going to church. So we should stay united that way and build the country together, tukishirikiana. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi sana kuwa kati yenu. Tunawapenda sana na ndio sababu tumefika hapa kwa mwaliko wa mjumbe wenu ili tuweze kuunganisha taifa hili letu la Kenya sote tukipeleka kazi ya Mungu mbele, tukiwa tunapeleka kazi ya taifa pia mbele. Asanteni sana. Sasa nataka nifanye ile kazi mlituitia hapa tufanye. Sijui tutaanza namna gani? Nani mwenye kupanga? Chairman. How do we start? The church. Wapi chairman na building committee chairman na yule mwingine? Harambee ilikuwa leo ama siku ingine? Eh? Ilikuwa leo? How are you, Bwana Sila? Unasema nini sasa? Masila. Thank you. Haya. So chairman, wapi mwenyekiti? Sema nisikie, umepanga namna gani?